School, every Saturday was preserved for the school entertainment. But on this Friday, on this Saturday, our Mr. Omulumurunya, the teacher of entertainment, told us that, girls, yes, on this Saturday, there will be not entertainment in school. So go back to class and entertain yourselves. We went back to class. But our school operator came and told us that behind the school, there was a music, and the music of Disco Matanga. And you know that in the funeral, there are free food, free music, and free future husbands. So I did exactly what a responsible student could have done in my situation. I rushed to the staff room to peep if Mr. Olumurunya was around. And I confirmed that he was not around. So I went and converted other 20 girls to accompany me to the Disco Matanga. We went. And there was a very nice game going on. For the DJ to play your favorite gospel song, you had to pay 10 bob. So I went and paid 10 bob. And the DJ played for me my best gospel song. Ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bebe. But a man went and paid 50 bob for DJ to play for him. Suji bebe bebe. Suji bebe bebe. But a very nice man told the DJ, wewe DJ, ringa na matanga yako. Siku moja kwetu tutakuwa na matanga, sitakualika. And that was my best opportunity to go to the DJ desk and to put my request for DJ to play my best music. I went to the DJ and I was shocked to find that it was Olumurunya, our entertainment teacher. I went and hid behind the speakers to avoid problems. I had announcement. Tangazo, tangazo. Wageni wote kutoka Nairobi, mwende kwa nyumba ya mfiwa mkunywe soda zenu. What? Free soda. I went. I drank my soda. Coming back, I found two people, girl and a boy. I was the only one without a dancing partner. What? I looked around and saw one man, very single, without a dancing partner. I went and grabbed him, ready to dance. When the light was switched on, I was shocked again to find that it was our entertainment teacher, Mr. Olumurunya. Mr. Olumurunya grabbed me and took me back to school. I found our principal, deputy principal, and other teachers waiting for us. What a bad day for me and my fellows. Everyone was complaining to me. Why did you invite us to the disco matanga? We were given a very serious guiding and counseling. And after 3 weeks, a pregnancy test was done for the whole school. I plus the 20 others, we were found to be pregnant. We were taken back home, plus our belongings. When I remembered my mother and the way he was very harsh, my father was going to slaughter me. But our principal was such very kind person. He went and talked to our parents. That parents, just give them time. They will change. I knelt down and promised I will never go to disco matanga again.
Wapenzi wasikilizaji, karibuni katika habari zetu tulioandalia kutoka stesheni bora uipendao Ulanda FM. Tupate vidokezo. Watahiniwa wa mwaka huu kujiandaa kwa mtihani wa kitaifa, talanta, madhara ya utumiaji ya dawa za kulevya. Tupate habari kamili. Watahiniwa wa mwaka huu wamejiandaa vilivyo nchini Kenya mtihani wa kitaifa, ikiwepo shule moja ya ufanisi eneo ya Awendo, kaunti ya Migori. Hebu tumsikize mwalimu mkuu wa shule hilo.
Asante sana Bifibi kwa kunikabidhi fursa hii. Mimi ndiye mwalimu mkuu wa shule hii inayojiita Mtakatifu Alberto, na nimependa sana kuitika ya kwamba wanafunzi wangu wamejitahidi vilivyo, wamejikaza kisabuni, na mwaka huu tunaenda kuvunja rekodi 9.5, tunaenda kupita. Tunaenda kupita mtihani huu wa KCSE na tunaenda kupita vizuri sana. Asante sana Bifibi.
Karibu. Mfumo mpya wa masomo CBC imezingatia vipaji kama vile kuimba, kuchora, kudensi, kutangaza na mengine mengi. Wanafunzi mnahimizwa mtumie talanta zenu vyema. Tunaweza kumwiga mkimbiaji bora duniani Eliud Kipchoge aliyeshinda uchezaji wa kukimbia duniani nzima. Kaunti ya Mombasa, swala la utumiaji dawa za kulevya umeongezeka nchini, sana sana kwa vijana. Hebu tumsikize mwanahabari wetu akimhoji mmoja wa waathiriwa wa kaunti ya Mombasa.
Naam, ni ukweli unavyosema, nako mihadarati imetuharibia maisha. Niko Majia Mohamed. Mi ni mmoja wa kijana huku mitaani, ni Mombasani. Mihadarati imeaminika kama simba marara huku imetupararisha hivi jamani. Mi hata shule niliacha na kidato cha pili, na hiyo ndio ukweli.
Aliye na masikio asikie. Watazamaji mmeelezwa pale, na pia ni jambo bora kujiathiri kabla ya athari. Yaliyo na mwanzo haikosi mwisho. Mimi mtangazaji wenu Phoebe Nyamita, nawatakia wikendi njema yenye fanaka.
They say it is inborn and can also be a source of income to he who invests and nurtures it. I will be your host, Elizabeth Award, and with no further ado, let's go straight to the headlines. Top of our headlines today is the annual held cultural, or better yet, the St. Albert's Talent Day, sponsored by the amazing Chief Principal, Madame Finora Buyengo. Continuous preparation of the Kenya Certificate of Secondary Education to be sought from starting from this November to December. After much thought, the and council, the pencil makers choose their subjects according to their most preferred careers, school requirements, interests, and the NEC requirements. Now, straight to the news. A wonderful day here at St. Albert's Ulanda as the girls showcase their talent since all work and no play makes Jacqueline a dull girl. The principal set aside this auspicious day for the girls to bring out their talents in them, from singing to dancing, modeling to public speaking. All have been given a chance to confidently present and compete for prizes, which will be handed over to them at the end of the show. Now to matters academics. The flag bearers of the school, the Destiny Changers, are putting all their effort into revising as they approach their final stretch. The school, together with the candidates, expect remarkable results and each individual aiming for good grades as they keep true to their slogan, and I quote, "Campo ni lazima in this school." Not leaving out the pencil makers, keep up with your good work. Spirit now, and they have made a choice on what subjects to continue their high school journey with. The school, together with their parents, expect good results from them now that they put their best foot forward, knowing that there is no easy subject or a hard subject. All that is needed is perseverance, good attitude towards the subject. All agreed to work hard and smart and become ladies of substance in the future. As they say, everything that has a beginning has to come to an end. That was all I had for you today, my good listeners and viewers. Keep up with the good work. I have been your host, Elizabeth Award. Have a great day.
Ugonjwa wa Ebola wasikika tena. Tupate habari kamili. Kaunti ya Migori, shule ya upili ya Ulanda yaandaa sikukuu ya kukuza talanta, wakihimizwa na mwalimu wao mkuu Bi Finora. Awahimiza wanafunzi hawa kukuza talanta hizi, maana baada ya kumaliza masomo yao talanta hizi zitawasaidia mbeleni. Habari za Ugonjwa wa korona tena zaenea. Kwa hivyo mwahimizwa mfuate kanuni na sheria zitakazochukuliwa ili ugonjwa huu usienee zaidi. Ili kukuza vikesi hivi vya ugonjwa huu, mwahimizwa pia mtumie barakoa zenyu. Tukutane wakati mwingine. Kwa majina Sylvia Mora.
Hello people, welcome again to yet another stage, another episode of the Real Teen Talkers, where we talk about real things, biggest things, and majorly most issues affecting the teenage. So as you all know, you can find us at our various platforms, social platforms, at Ulanda Girls, at Ulanda Girls in Twitter, Facebook, and even in Instagram. Okay, so we are going to take you through drug abuse, and as you all know, in this current generation, most of us are aware of drug abuse, and you all know what it is.
Yes, people, we are here, three of us, and I am Wendy Shiroe.
Sarah Winnie.
And Jadida Wamboi.
So that Sarah Winnie is going to take us through the causes of drug abuse. As you all know, drug is a very illicit thing, and we need to really look at drugs. Its causes. Let Sarah Winnie take us a bit little causes through.
Okay, as you all know, first, drug abuse isn't something that one might want. You find that maybe as a parent, you might fail to do your obligations towards your child.
Yeah. So,
At certain points nowadays, most parents work almost 24/7. They lack time to spend more time with their children.
yeah.
And you find that since the child doesn't have enough time with the parent, he or she may want to seek guidance from his or her fellow peers. And that leads to poor peer pressure. Like the people they interact with, they advise them in a wrong way. And it's so sad.
Yeah, sure, that's true. I agree with her. It's totally true. Parents need to be at home. Like in this modern world today, you find out that parents are going to work. They're going to work from morning to evening. They leave the children in the hands of the maid, and that's so dangerous. We need to take care of our children and we show them the right way, and that's what leads to peer pressure, and they all engage in drugs because you give them too much money that they can't manage, and they just end up wasting it in.
Yeah, you know that even, let's say you as a person, when you have a lot of pocket money and you find yourself, you are like, people treat you as if you're the main person in a clique. Let's say, we call it a clique. And since they see you that you're the main person who can afford for them such a money, they try and advise you in a negative way.
Nituka kukatia dem Mjaluo pia inakuanga ngumu. Sasa mimi ni chali ndo huyo dem anapita ati msupa ni aje? Poa. Unaitwa nani? Mimi sitaki. Ati nisaidie namba yako. Sitaki. Niko na pesa nitakulinda. Uko na pesa ngapi? Mimi sitaki. Mimi sitaki mchezo yako. Mimi sitaki. Mimi nitaambia mama yangu. Sasa mademo Jaluo, najua tuko wengi hapa, si ndio? Tuchanuke bana. Usiulize mtu ako na pesa ngapi. Simeni promise mtachanuka. Sawa, thank you so much.
Imagine mimi ni first born na jina yangu inaanza K. Was I a curse? Alafu kuna tu kitu kingine, unajua si blame mamangu, ni venye tu alizaa tu wengi mpaka last born anaitwa Tosha. Sasa kuna tu kitu ingine, kwa sababu tu uchumi imepanda mpaka unga chapo tu imagine 200. Sasa mamangu aliamua aanze wa kwanza akuwe ma, wa pili akuwe ta, wa tatu akuwe ko. Sasa tukiitwa tukuje tukule. Matako hebu mkuje mkule. Sasa unajua, sasa mimi niko assembly, we are always being advised. If you pick any litter, you are supposed to take it to the dustbin. Now one day I came across 1,000. Wewe mrefu, hebu leta hiyo 1,000 hapa. Was that one not a liter? Was that one not a liter? Rada ya Kenya ni kama rada ya Wakenya ni kama siku moja huko Kenya, wanafunzi leta ujuaji. Wanataka kuiba mtihani. Kumbe Ezekiel ako rada. Wacha tuuze ujuaji. Wacha matokeo yarudi. Wakasikia kama titima. Titi huyu sana sema titima.
Remember those words to be, but that be the tremble Nitachelewa, oh yeah, kupona nitachelewa, nitachelewa, nitachelewa. Kupona nitachelewa, kupona maradhi ya moyo nitachelewa. Aye, kupona nitachelewa, mama. Ninajaribu kujisaulisha ila moyo unagoma, unagoma.
Na anipendaye nimemwacha nyumbani, yeye hajui. Kweli wanichanganya, pendo maliza, mimi sijiwezi. Unajaribu kumpenda niye naye, no one can let me be. Naenda, mimi sijiwezi.
Mvua katika eneo hili la Awendo hapa katika shule ya St. Albert's Ulanda tunapo furahia burudani ya wanafunzi hawa wasichana ambao ni barubaru. Ningependa basi kuwahoji baadhi yao wanielezee dondoo baada ya dondoo kuhusiana na swala hili la kuwa na michezo na burudani nje ya darasa. Jina lako nani?
Naitwa Amani. Amani.
Amani, una jina moja tu?
Naitwa Merilina Amani.
Melina Amani, nielezee uko darasa la ngapi?
Niko kidato cha tatu.
Basi Merilina, nielezee kwamba wewe leo umeshiriki ni mambo gani hapa?
Nimechapa densi leo.
Naomba uongee, endelee kuongea kwamba densi yako ilikuwa ni densi inahusu nini na ilikuwa na nia gani na nani aliyekufundisha hiyo densi?
Densi yangu ni ya talanta. Umejua talanta tunapewa na Maulana. Pengine mimi ukiniuliza mimi nitakwambia kwa Maulana ndiye alinipa talanta kai hii. Ndiposa leo nimeweza kushiriki katika densi. Naam.
Densi yenyewe ilikuwa inachezwa vipi? Sijui, sijaelewa maana mimi sikuiona hiyo densi. Hiyo densi yako ilikuwa ya Kiingereza, Kiswahili ama ilikuwa ni ngoma tu ama ni ala za muziki ama ni maneno tu ama namna gani?
Ilikuwa tu ni ngoma tu ile, alafu mimi nayo niko pale nacheza. Naam.
Aha. Masuala ya densi ulianzia wapi na nani alikupatia umahiri na umilisi wa mambo ya densi?
Katika masuala ya dance mimi nilianza kudance nilikuwa katika chekechea, shule ya chekechea. Naam. Na kulingana babangu ndiye aliyenipa hiyo motisha ya kuendelea kufanya vivyo hivyo. Naam.
Kwa hiyo baba ni mtu labda ni mwanamuziki hivi ama ni msanii?
Baba ni msanii. Naam.
Hebu tuelezee basi, naomba uangalie ile kamera mueleze kwamba baba, ule usanii wako basi umenifaa sana katika shule ya St. Albert's Ulanda. Ongea na baba pale.
Baba, siku ya leo mimi naweza sema kwa ninafurahi kwa kuwa ni wewe peke yako uliyenisaidia nikafika mahali hapa, ni wewe peke yako uliyenikubali kuingia hata katika shule hii. Kwa hivyo mimi nasema asante. Naam.
Asante Marilyn. Naomba niongee na rafiki yako hapa. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Renish Ben, niko katika kidato cha tatu manjano. Renish Ben.
Renish Ben. Renish, wewe ni mwenyeji wa wapi katika Jamhuri ya Kenya?
Mimi ni mwenyeji wa Homa Bay.
Aha. Tuelezee kwamba wewe unapoangalia swala hili la CBC, tunazungumzia masuala ya umilisi, talanta mbalimbali. Umekaribisha vipi masuala ya umilisi wa CBC?
Kwanza ningesema kuwa napenda somo la CBC kwa sababu inahimiza wanafunzi waweze kujua kipaji chao kama bado wao ni wadogo. Naam.
Na wewe tuelezee Toto, wewe ni una talanta ya aina gani?
Mimi talanta. Niko na talanta ya kuimba na pia naweza kudensi.
Naomba uniimbie kidogo tu japo kiduchu. Endelea.
Okay, wimbo gani?
Mimi sijui, wewe mwenyewe ndio msanii. Wakati bado unafikiria basi twende kwake. Jina lako nani Toto?
Jina langu ni Sarawini Achieng, niko katika kidato cha tatu.
Sarawini, nimekuona umeshiriki sana hapa hivi hii leo, umechangamka kweli. Tuelezee kwamba ulikuwa unafanya nini?
Mimi tulikuwa watatu na tulikuwa tunajihusisha katika mada ya matumizi ya dawa ya kulevya, na tuliweka kama kwa mfano kama show ambayo tuliweza kuonyesha matumizi ya dawa ya kulevya na namna ambavyo yanaathiri vijana katika nchi yetu ya Kenya, na tukawapa pia suluhu tofauti ya kuweza kuepukana na madawa haya.
Tuelezee kwamba ni nani ambaye ukimtazama katika runinga ya KTN News anakupa changamoto na unafurahia na ungependa kuwa mwanahabari?
Na Zubeida Koome kwa sasa, ambaye ndiye anayenipa motisha zaidi, maana mwanamke yule naona kwamba ana ujasiri zaidi na ameweza kuepukana na mambo mengi, akaweza kuibuka kwamba kuwa mwanamke bomba haswa katika jamii yetu au nchi yetu hii ya Kenya.
Asante sana. Kwa hivyo ungependa kutoa changamoto gani ama wito gani kwa wanafunzi wenzako ambao wanachangamkia tasnia ya wanahabari?
Na ningependa kuambia kwamba pindi unajua kwamba unaweza kufanya kazi hii au una kipaji kama hichi, unafaa uipe moyo wako wote na uweze kuwa mwenye nidhamu. Pindi ambapo mwenzako anapoweza kukupa mawaidha tofauti kuhusu namna ambapo unaweza kuwasilisha utangazaji wako bora, unafaa kumpa heshima na utilie maanani ambayo anakuambia. Naam.
Na je, unafahamu ni nyenzo gani ama vigezo vipi vinavyotumika kwa ajili ya kumpa mtu fursa kuwa mwanahabari ama uchangamkie masomo ya aina gani ili unawiri katika ndoto yako?
Naam, nafahamu kwamba unafaa kuchangamkia masomo ya kilugha, Kimombo na Kiswahili, masomo ya kijamii, historia, somo lolote ambalo linaendana na jamii. Naam.
Naam, vile vile kuna wanahabari ambao si lazima kwamba wawe watangazaji, wengine ni wanahabari wa uandishi, wanaandika tu gazeti na ni watu watulivu tu. Ungependa pia kuwa mwandishi wa gazeti ama maandishi tu ama lazima utangaze?
Kwa sasa sijai jaribu kuwa mwandishi. Utangazaji ndio nimeona kwamba moyo wangu wote umeupenda kwa hasa. Naam.
Haya. Jina lako nani?
Jina langu ni Selin Murunga.
Murunga, tuelezee wewe ni mwenyeji wa wapi na hapa leo ulikuwa unachangamkia nini katika shule hii ya St. Albert?
Mimi ni mwenyeji wa Bungoma na leo nilikuwa naimba. Kipaji changu ni kuimba.
Umeimba wimbo aina gani? Hebu imba kidogo, imba kidogo.
Okay. Niwe unaweza kukucheki na anipendaye nimemwacha nyumbani, yeye hajui. Kwani wanichanganya, pendua, maliza, mimi sijiwezi. Najaribu kumpenda niye naye, hakuna taejibu naenda na mimi sijiwezi. Sajiweka shimoni tisawie, yeah. 'Cause you're taboo.
Murunga, nani alikupa hiki kipaji cha kuwa na sauti nzuri kama hiyo ambayo inatoka pangoni wewe?
Hakika ni Maulana.
Mwenyezi Mungu apewe sifa, si ndio?
Naam, Maulana. Naam, naam.
Sasa naomba umnielezee dada Murunga. Ungependa kuwa msanii katika Jamhuri ya Kenya na ni nani ambaye labda amekupatia kichocheo ukiangalia kwamba wewe una kipaji ambacho kwa kweli hakipaswi kuachiliwa hivyo hivyo?
Naam, nikiwa mchanga nikiimba kanisani, wale wana wenzangu ambao tulikuwa katika umri moja walinisia kwamba naweza fanya, na pia ni I believed naweza fanya hivyo. Pia mamangu mzazi alinihimiza kuwa naweza fanya hivyo. Naam.
Na wewe uko kidato cha ngapi?
Niko kidato cha kwanza Urujuani.
Kidato cha kwanza.
Naam.
Mpeni makofi jamani. Asante. Niongee na nani? Naam. Tuje kwako.
Naam.
Habari yako?
Nzuri sana.
Jina lako nani?
Naitwa Irina Wasi.
Alina Wasi, wewe tuelezee kwamba leo siku hii ni muhimu kwako namna gani hapa shule ya Ulanda?
Siku kama hii ni muhimu kwangu sana kwa sababu tunapewa nafasi ya kuimarisha talanta zetu kila mtu.
Kwa mfano talanta aina gani ambayo imekufurahisha hapa hivi?
Kudensi, kuimba. Naam.
Lakini kuna talanta zingine pia za kukimbia, sijaona watu wakimbia. Ama leo ilikuwa ni siku ya culture, si ndio? Nikisema cultural day ama siku ya utamaduni, kwenu mnaelewa ni nini? Wewe unaelewa utamaduni ni nini?
Mi venye naelewa siku ya utamaduni ni kwamba kila mtu tunafanya kile ambacho tuna kwa jamii yetu tunaweza kuifanya.
Yeah. Na kwa hivyo wewe jamii yenu ni wapi? Wewe ni mwenyeji wapi?
Mi ni mwenyeji wa Migori.
Tuelezee kwamba kule Migori kuna culture aina gani ama ni utamaduni wa aina gani ambao ungependa labda siku moja ulete hapa hivi watu pia wachangamkie.
Pale Migori tuko na wanadensi na wasanii.
Kwa ujumla Migori ni Wajaluo, kuna Wakuria, Nieleze kama umewahi kutagusana na Wakuria wakakuelezea ukafurahia baadhi ya jinsi tamaduni zao.
Naam, Wakuria tumeinteract na wao.
Asante sana, asante mpenzi mtazamaji. Basi imekuwa ni burudani tosha, imekuwa ni mambo ya kukata na shoka katika shule hii ya St. Albert's Ulanda. Hii leo Dau la Elimu ikikuletea burudani kabambe, ambapo wanafunzi hawa wasichana wametuchangamsha kweli. Hadi juma lijalo, basi kwa niaba ya mpiga picha Dano Odhiambo na mwelekezi wangu vile vile akiwa ni Ruth Mwiruri ambaye amesimamia kipindi hiki cha leo. Jina langu ni Franco Otieno. Hadi juma lijalo, kwa heri.